Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Oktoba 14 kila mwaka ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nini unachokijua kuhusiana na Mwalimu Nyerere? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu vijana wanamfahamu vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Nini unachokijua kuhusiana na Mwalimu Nyerere?
Nikilisikia jina la Mwalimu Nyerere nachokumbuka ni kitu kimoja tu, uzalendo. Na uzalendo ni kitu ambacho kimetajwa sana kwenye serikali ya awamu ya tano. Huko nyuma zaidi kilikuwa hakijawahi kutajwa tangu kifo chake, lakini saa hizi kila mtu anataja uzalendo, uzalendo, uzalendo kwa nchi yako, uzalendo kwa taifa lako. Na hata watu wa soka imefika hatua hata timu zikiwa nje, labda Simba na Yanga zikiwa nje zinacheza, watu wanasema basi tusishangilie timu yoyote kwa sababu tu ya uzalendo. Kwa hiyo mtu anaanza kuthamini kitu cha nyumbani kwake.
Kujua kuhusu Mwalimu Nyerere, alikuwa kwanza ni baba wa taifa, na mpaka amepewa jina baba wa taifa ni kwamba ni mpigania uhuru.
Mimi ninavyojua Mwalimu Nyerere ni rais wa kwanza wa hii nchi Tanzania aliyeipambania mpaka ikapata uhuru wake, aliyeletea uhuru Tanzania.
Ambao uhuru wake tulipata mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 1961.
Nyerere kwa mimi namfahamu kwa ni rais wetu wa Tanzania wa awamu ya kwanza nchini Tanzania. Hapo kidogo nimepotea. Hapo kidogo nimepotea.
Na ni muunganishi wa nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo Mwalimu Julius Nyerere ni kiongozi ambaye alikuwa ni shupavu kwa ajili ya kuwa encourage watu, kuwa inspire baadhi ya watu mbalimbali kwa ajili ya kupata ili kusudi tupate uhuru. Kwa hiyo Mwalimu Julius Nyerere mimi namkumbuka kwa mengi, lakini baadhi ya makubwa ni yale ambayo amefanya communication kwa Watanzania ili tuweze kupata uhuru. Kwa hiyo tangia mwaka 61, 62 tukapata uhuru kamili. Kwa hiyo kwa yale yote aliyofanya, mimi nahisi ndo makubwa ambayo aliyafanya.
Oktoba 14 kila mwaka ni kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nini unachokijua kuhusiana na Mwalimu Nyerere?
Mwalimu Nyerere. Ukijua kuhusu Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere, kuhusu Mwalimu Nyerere, ninachokijua mimi labda kuleta uhuru wa Tanganyika, amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kama hivyo.
Alileta uhuru mwaka gani?
Alileta uhuru mwaka
Sawa. Ambaye alifanya nini?
Ya, alipigania uhuru, alitupigania wananchi wake kuishi kwa amani na upendo na kwa utulivu. Aha, kama hivyo.
Umesema alipigania uhuru. Huo uhuru tulipata mwaka gani?
Uhuru tupata mwaka gani?
Kuhusiana na Mwalimu Nyerere.
Mimi Mwalimu Nyerere namjua kama alikuwa rais wangu.
Rais wako, rais wangapi?
Rais wa kwanza
wa nchi yako.
Yes, nchi yangu ya Tanzania.
Aliwezesha kupata uhuru ambao ulikuwa ni mwaka gani?
Shwari, niambie.
Mambo shwari, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Msonde.
Shabani. Ukisikia Mwalimu Nyerere, nini unachokijua kuhusiana na Mwalimu Nyerere?
Ni baba wa taifa kwa sababu katuletea uhuru kwenye nchi yetu. Kwa ni kama baba wa taifa hili kwa sababu yeye ndio mlezi wetu, katufikisha hapa mpaka leo tulipo. Tuna amani, tuna kila kitu kwa ajili yake.
Baba wa taifa ameleta uhuru katika nchi yetu. Huo uhuru ulikuwa ni mwaka gani?
1961 nadhani ndio tumepata uhuru.
Yatafuta nje ya CCM.
Je, unajua maisha yake kisiasa, mahakamani, Ikulu na baadaye kama rais mstaafu? Yote hayo utayapata katika mfululizo wa makala za kumbukumbu ya maisha yake katika gazeti lako pendwa la Mwananchi kuanzia Oktoba mosi. Usikose nakala yako.
Subscribe MCL Digital.